Aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole na video ya Diamond Platnumz. Juma Lokole na video ya Diamond Platnumz ambayo unaendelea kuitazama hapo. Juma Lokole amekuja akaandika wale wote wanaomshambulia Diamond Platnumz kwamba ana matumizi ya pesa mabaya, ana matumizi ya hela mabaya, baada ya kuonekana akiwa klabu na wanawake akiendelea kuenjoy maisha huko Marekani. Wadau mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao wakisema kwamba matumizi mabaya ya pesa, wengine wakisema kwamba tuangalie kanuni kama matumizi haya yanaruhusiwa jamani. Lakini Juma Lokole ameamua kuja kutia neno lake kwenye video hii baada ya kuipost katika ukurasa wake huu wa Instagram, bado baada tu ya mashabiki wengi kumshambulia Diamond Platnumz kwenye video hii. Jamani, kuna wanawake jamani, Vaa yao niweka mbali na watoto. Diamond Platnumz ana enjoy nao kweli kweli. Juma Lokole by the way alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba, akaweka emoji za kucheka akasema kwamba mwacheni kabisa bosi wangu ale raha zake, mwacheni kabisa bosi wangu ale raha zake. Kisha akaweka emoji za kucheka. Kijana mdogo hajaoa jamani, kijana mdogo hajaoa, wamwache Diamond Platnumz. Wamwache Diamond Platnumz ale raha, ale raha, aenjoy maisha, maisha yenyewe haya mafupi jamani, mwacheni aenjoy kwa sababu hajaoa. Ujumbe wa Juma Lokole kwenda kwa mashabiki ambao wanadai ya kwamba Diamond Platnumz ana matumizi mabaya ya pesa, akawachia walimwengu na wao waandike maoni yao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Onesimo hiyo chupa anailinda kama roho yake. Lakini huyu hapa akasema kwamba Dazu atajiposti kavaa swimming coat. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hajafata makalio amekipenda kifua yuko wapi jamani? Hajafata makalio amekipenda kifua yuko wapi jamani? Alafu hapo unakuta Wasafi hawajalipwa mishahara. Unakuta Wasafi hawajalipwa mishahara. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata mtangazaji ungekuwa ni Lukunga, akaweka emoji za kucheka. Lakini Mzanzibar ana komenti wapi jamani? Lakini huyu hapa ni kilio kwa Zuchu, hiki alikipenda kifua, hajafata makalio hayo ni wapi? Zuchu ni kukute Mloganzila VIP ward, lakini dola moja moja tu ndo natutisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona anakunywa perfume jamani? Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema Damange mbona hasemi kitu kuhusiana na hiki jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni video mpya ya wimbo mpya na yule msanii wa Archkick. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa nini dola moja moja? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma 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 una uhakika hajaoa? Akaweka emoji za kucheka, ila kwa nini lakini vitu ni complicated hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we zombie, akaweka emoji za kunyoosha mikono, akaweka emoji za fire, kula bata umetoka mbali sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona dola moja moja jamani hivi? Lakini huyu hapa wow, USA acha tu enjoy, bora ni enjoy. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba DJ ni nani, weke nyimbo ya Zuchu, sio kwa hizo dola moja moja jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini Zuchu typing and delete. Lakini huyu hapa akaja akasema Juma wewe ni kiboko, Zuchu wangu jamani, najua utavumilia tu. Zuchu wangu jamani, najua utavumilia tu na hili. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, mbona ghafla hivi tena dola moja moja hadi dada yule anaona aibu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wakati huo da Zuchu, yani mama yake Baba Levo, bibi yake Platnumz yuko wapi? Lakini huyu hapa akaja ha Lokole kweli timu Lialia Mondi. He, Lokole kweli wewe ni timu Lialia Mondi. Caption nimecheka sio poa jamani. Ila Juma ni kanafiki sana jamani. Chuma cha machuma namba 1 ni Diamond Platnumz. Chuma cha machuma namba Moja ni Diamond Platnumz, Zuchu wa watu jamani, kwa nini kofia jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Dazu, tumekubaliana kwamba bwana hajafata makalio, he, achana na hao kwanza, huyo sio Diamond, wamemwediti. Dada Zuchu tumekubaliana hajafata makalio, alikifata kifua kwanza, huyo sio Diamond Platnumz, wamemwediti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba da, ukimwambia kuwa mambo ni hivyo utashangaa anaondoka kwenye ndoto zako jamani. Hapana jamani, hata kama ni maumivu sio hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanaume wa hivi huwa ni malaya jamani, Diamond sio wa kuediti, wa kudeti naye, yule mtoto wa watu ataumia sana, na kisa ni Simba. Tafuta beach mwenzake ili waendane. Huyu Diamond Platnumz Zuchu huwezi ukamweza. Zuchu mchana Mungu hata klabu haendi. Zuchu hata klabu haendi, lakini bwana Simba yeye ndo nyumbani kwake. Andika maoni yako hapo chini. Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.